Kama tunavyojua, halmashauri yetu ya Manyoni tuliguswa na janga la kipindupindu. Leo hii niko na wataalamu wa afya watuambie ni kitu gani tunapaswa kufanya ili kusudi tuepukane na ugonjwa huu wa kipindupindu. Niko na DMO, lakini pia nipo na waganga wafawidhi wa zahanati pamoja na vituo vya afya. Karibuni mwasikilize.
Kwa majina naitwa Kidai Richard Msagati, ni mganga mfawidhi wa zahanati ya Magereza Manyoni. Niko hapa kuwakumbusha wana Manyoni na Watanzania kwa ujumla kuhusu ugonjwa wa kipindupindu. Ugonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa wa kuharisha na kutapika sana. Ugonjwa huu unasababishwa na bakteria anayeitwa Vibrio cholera. Na ugonjwa huu unaweza kuambukiza kwa kunywa maji au chakula chenye kinyesi kibichi chenye vimelea vya kipindupindu. Na pia ugonjwa huu unaweza kuonekana kwa mgonjwa kuanzia siku 0 mpaka siku 10 baada ya kuakwaya bakteria huyo wa Vibrio cholera.
Kwa majina naitwa Hadija Swalehe Ali, ni mganga mfawizi kutoka zahanati ya Masigati katika halmashauri ya wilaya ya Manyoni. Dalili kuu za ugonjwa huu wa kipindupindu ni kuharisha majimaji yanayofanana na rangi ya mchele na kutapika sana. Hivyo basi humsababishia mtu kupoteza maji mwilini na chumvi chumvi. Endapo mtu ataona dalili hizo, anatakiwa kuwahi haraka katika kituo cha kutolea huduma ya afya kilicho karibu yake ili kupata ushauri na matibabu stahiki.
Kwa majina naitwa Maani Sefania Maani, mganga mfawizi zahanati ya Mwalala, halmashauri ya Manyoni. Kwa kipindi hiki cha mvua, natoa rai kwa wananchi wa Manyoni na Tanzania kwa ujumla kuchukua tahadhari kwa ugonjwa huu wa mlipuko wa kipindupindu. Matumizi sahihi ya vyoo, kunawa mikono baada ya kutoka chooni, kuchemsha maji, kuchemsha chakula, lakini kuzingatia elimu inayotolewa na wahudumu wa afya. Manyoni bila kipindupindu inawezekana.
Kwa majina naitwa Daktari Bwire James Robert, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Manyoni. Watanzania wenzangu, mvua zinapoanza kunyesha inamaanisha msimu wa kilimo umefika. Mvua inapoanza kunyesha ni wasaa mzuri tunajiandaa na sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya. Hivyo basi tuendelee kuchukua tahadhari kama ilivyoshauriwa na wataalamu wa afya, ikiwa ni pamoja na kuzingatia matumizi sahihi ya vyoo, kunawa baada ya kutumia vyoo kwa maji tiririka na sabuni, kuendelea kunywa maji yaliyochemshwa au yaliyowekewa dawa kinga kwa maana ya water guard, kuendelea kuua mazalia ya nzi ambayo yanazunguka familia zetu. Tuendelee pia kuwakinga watoto ambao wanaweza kucheza kwenye maji yaliyotuama ambayo yanaweza yakawa ni hatari na kupelekea kusambaza ugonjwa huu wa kipindupindu. Afya yetu ni mtaji wetu, ili tuweze kuendesha shughuli zetu za kilimo tunategemea kuwa na afya bora. Niwatakie msimu mwema wa kilimo na kuzingatia yaliyozungumzwa. Manyoni bila kipindupindu inawezekana.